Kuna jambo ambalo tumetenda mbovu. Akamwambia Mungu, sasa ukituleta kutoka Misri hapa tuje hapa alafu tuanze kuvamiwa na nchi ambazo ni dhaifu, jina lako litaharibika hapa kwa hii nchi, na watakuja watumeze sisi watu wako. Kumbe ambacho kilikuwa kimefanyika ni kuna mtu ambaye alikuwa anaitwa Achani. Achani alikuwa amechukua gold, dhahabu kutoka kwa hizi nchi ambazo Mungu alikuwa ameamua hizi ni nchi za kudhalilishwa. Dhambi unapoitoa moyoni mwako, huitoi dhambi alafu unabakisha ule utamu wake. Huyu Achani alikuwa amebakisha ule utamu wa dhambi, ile dhahabu. Waliambiwa mnatoa kila kitu, mkiingia hiyo nchi msibakishe hata kitu kimoja. Ukiambiwa toa kuzini katika maisha yako, unautoa kabisa, hakuna kuubakisha tone la uchafu, hata liwe linakaa limeng'aa kivipi.